Haleluya, haleluya. Bwana Yesu apewe sifa, Bwana asifiwe. Na wasalimu wote katika neema ya Yesu Kristo. Neema ya Yesu Kristo iwe nanyi nyote mnaosikiliza ujumbe huu. Mwanzo nilileta somo linaloitwa ubatizo, kwamba kubatiza watoto ni dhambi, maana Biblia inasema aaminie na kuokoka atabatizwa. Mtoto haamini, huna mamlaka ya kumbatiza kwa sababu mtoto hana dhambi. Mtoto hana dhambi. Hata tukisoma ile Mathayo 18, Yesu alipokuwa anafundisha kuhusu watoto kwamba msipoongoka mkawa kama watoto hawa hamtoingia kama katika ufalme wa mbinguni. Yule watoto walibatizwa na nani? Hawakubatizwa. Kwa sababu hata kwenye mafundisho ya Yesu Kristo unapohubiri watu waokoke, mtoto hayasikilizi kwa sababu hayafanyi kazi ndani mwake. Haelewi chochote. Mtoto haelewi chochote zaidi ya kumfundisha kuomba, anaye akalili kwamba omba hivi, omba hivi kwanza kwa mtoto. Hicho tu ndo atakalili. Lakini kuhusu habari za Yesu Kristo hajui chochote. Yaani anaingia huku yanatokea huku. Haya, leo sasa tunakuja kwenye swala la Christmas. Christmas hiyo historia nadhani watu wasipojizima data. Lazima tuwe kweli. Watu wasipojizima data. Hicho kitu kwa cha ukweli. Christmas ilianzia Rumi. Ile miungu ya Rumi, Semiramis na yule mungu jua, ambao ndio ile sikukuu zao zinafanyika. Inajulikana kwamba ilikuwa tarehe 25 kuanzia Yesu hajazaliwa ilikuwepo. Tukija kwenye Biblia, ukisoma Luka alipozaliwa pale, mamajusi walijua tarehe aliyozaliwa Yesu. Na Mariamu alijua tarehe aliyozaliwa Yesu. Yusufu alijua tarehe aliyozaliwa Yesu. Nani yule Simeon yule nabii alikuwa anakaa kwenye hekalu la Sulemani, alikuwa anajua tarehe aliyozaliwa Yesu. Lakini mbona hawakuiandika wala hawakuitaja? Jibu linakuja, hakutaka sherekewe, wala hakuna nabii wala mtume kwenye Biblia kuanzia Adamu mpaka Paulo aliyesherehekea sikukuu yake ya kuzaliwa, hakuna kwenye Biblia. Hata wafalme wenyewe wakina Suleiman, wakina Daudi hawakuwahi kusherehekea sikukuu ya kuzaliwa. Hakikufanyika kwamba leo ni sikukuu ya kuzaliwa Suleimani, wanafanya hicho kitu, hakuna. Haya. Ukija Yesu aliagiza kwamba watu wafanye Pasaka, lakini hakutaja muda wala tarehe. Alisema kila mkusanyiko fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Hata Pasaka yenyewe haina tarehe. Mwenye tarehe ya Pasaka pia alete. Yeye Pasaka alisema fanyeni hivi kila mkutanipo. Ambao ukisoma ile Yohana 13 alafu baadaye ukaja ukasoma ile maagizo yenyewe tulionayo kuhusu Pasaka tunayoifanya kila itwapo leo, ni katika Wakorintho wa kwanza 11. Hiyo ndio Pasaka tunayoifanya watu wote, ambayo sio vileo, sio kushindana, bali tunaenda kuongelea habari za Yesu Kristo, kufa kwake na kurudi kwake. Tunapoenda kula Pasaka hatuendi kuongelea kwamba alizaliwa hivi, akaja hivi, akaishi hivi, akafa. No. Kwa sababu alipokufa alitusamehe sisi dhambi bure, hatutoi pesa wala chochote, tunasamehewa bure kwa damu yake iliyomwagika msalabani. Na ndio maana tunapokusanyika tunapokusanyika kwa jina lake. Tunaongelea habari za Yesu Kristo. Hawa watu walioanzisha hizi Christmas walianzisha kwa sababu ya faida zao. Wanapoenda kwenye Christmas wana biashara nyingi ambazo wanazifanya, wanauza na watu wanaenda kukusanyika kwenye imani zao, ibada zao, wanapiga hela kuliko dini, yani kuliko ibada yoyote duniani. Sherehe ya Christmas ndio wanapopiga hela, ndipo wanapolipa madeni, ndipo wanaponunua magari, ndipo wanaponunua viwanja kwenye hiyo sherehe ya Christmas. Huwezi kumfanyia Christmas mtu ambaye hajawahi kufanya Christmas. Ni kujipendekeza. Huo tu kujipendekeza. Yeye hajawahi kufanya Christmas, wewe umeenda umemfanyia Christmas. Huo sio kujipendekeza. Wanafunzi wake waliompenda, waliomuona, hawajawahi kufanya ukumbusho wa kuzaliwa kwake. Wewe leo mwanadamu wa leo, ni nani aliyekuambia kwamba ufanye? Ni kujipendekeza. Yaani watu wanajipendekeza kwa ajili ya uongo, kwa ajili ya tamaa. Haijaandikwa wala haipo. Mwenye andiko atoe. Hivyo vitu havijaandikwa kwenye Biblia wala havijaagizwa. Mwanafunzi wake hajafanya kumbukumbu ya kuzaliwa kwa Yesu. Wewe unafanya kama nani? Yesu mwenyewe kwanza amezaliwa mpaka anaondoka mwaka 33. Hajawahi kufanya. Wewe ni nani ufanye? Acheni uongo. Acheni uongo. Acheni uongo. Kuna kitu kimoja ambacho nataka nikiongee kwa watu walioanzisha Christmas ambao ni Kanisa Katoliki.
Kanisa Katoliki ndio walioanzisha Christmas. Kanisa Katoliki ndio walioanzisha Christmas. Tuiangalie hiyo Christmas hapo. Na pia kwenye Christmas pia tutaangalia kitabu kimoja hapa. Hichi kitabu hichi hapa. Katekisimu ya Kanisa Katoliki. Katekisimu ya Kanisa Katoliki. Nataka nikuonyeshe kitu hapa ambacho huwa watu wengi hawakijui.